Mimi naitwa Mwalimu Mstaafu Anderson Limo, ni katibu wa Baraza la Wazee Manispaa ya Kahama na ni katibu wa Baraza la Wazee mkoa wetu wa Shinyanga. Ni washukuru kwa kunikaribisha kwenye kituo hiki kizuri, kituo ambacho ni cha kisasa, GoldFM, kwa ajili ya kuzungumza na nyie kuhusu swala la maadili kuporomoka. Nawashukuruni sana kwa ukaribisho huu. Kwa kifupi tu niseme maadili ni mfumo, ni utaratibu wa kuwa na maisha bora katika jamii. Maadili kwa lugha ya Kiingereza wanasema ethics. Kwa hiyo maadili yanafanya jamii kuwa bora, jamii kuwa na maendeleo, jamii kuwa na usikivu, jamii kuwa na amani, kuwa na usalama na kuwa na taratibu ambazo zinakubalika. Hayo ndio maadili mema na maadili bora katika jamii. Katika swala lako la msingi, mwandishi wa habari, kuporomoka kwa maadili, niseme wazi kwamba maadili bora hutokana na malezi. Kitu cha kwanza ni malezi, na kama malezi yakikosewa katika familia, katika jamii, basi maadili hayo yanaporomoka. Sio maadili tena, ni utovu wa maadili mema. Kwa hiyo maadili mema huanzia kwenye familia, na familia ndio darasa kubwa la kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na maadili mema. Familia kama familia inayoongozwa na baba na mama na babu na bibi na walezi wengine, wakishashindwa kuwalea wale ambao wako chini yao kwa maadili mema, moja kwa moja maadili huporomoka. Na kuporomoka kwa maadili husababisha kero, husababisha mipasuko, hupasuka kwa jamii, kutokuwa na maelewano, kutokuwa na amani, kutokuwa na utulivu, kutokuwa na maendeleo. Hilo ni kosa ambalo linasababishwa na malezi ambayo sio mazuri kwa jamii, ambayo malezi ya kwenye familia yanasababisha kuporomoka kwa maadili. Na wazazi tukijisahau sisi kuwalea watoto wetu na wajukuu wetu kwa maadili yapasavyo, basi moja kwa moja maadili yataporomoka. Kwa hiyo chanzo kikubwa sana cha kuboresha maadili au kuporomoka kwa maadili kinaanzia ngazi ya chini kwenye familia, sio kule juu. Vile vile, mwandishi wa habari, kuporomoka kwa maadili ni ukosefu wa hofu ya Mungu. Pale ambapo familia haina hofu ya Mungu, basi ina maana kwamba maadili mema hayapo, na hapo kila mmoja anaweza kwenda jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Ndipo unakuta watoto hawamjui Mungu, hawapendi kusikiliza neno la Mungu, hawaendi misikitini, hawaendi makanisani, hata nyumbani hawasali. Matokeo yake watu wanakwenda jinsi wanavyotaka tu. Matokeo yake unakuta kwamba tuna watoto hata watu wazima watajiingiza kwenye maadili ambayo hayastahili kuleta amani, utulivu, furaha na usalama na maendeleo katika jamii husika. Kwa hiyo ukosefu wa hofu ya Mungu katika familia, katika jamii husababisha kuporomoka kwa maadili. Jambo jingine ambalo linasababisha kuporomoka kwa maadili ni ukosefu wa elimu bora kwa familia zetu kuhusu maadili, kuhusu tabia nzuri, kuhusu maisha mazuri ambayo yanaletwa na kuwa na tabia nzuri, maadili mema. Kwa hiyo tunapokosa utaratibu wa kukaa na familia zetu, kukaa na watoto wetu, kukaa na wajukuu zetu, kuwapa elimu bora ya maadili, tabia nzuri, pale matokeo yake ni maadili yanaporomoka. Vile vile mazingira huchangia sana kuporomosha maadili ya wanajamii. Mazingira ambayo mtu anaishi, akiyakuta mazingira yale sio stahiki katika maisha bora, katika maadili bora, katika maadili mema, moja kwa moja maadili huporomoka. Kwa hiyo mazingira humshape mtu Kwa jinsi ambavyo mazingira yale yalivyo. Kama mazingira yana maadili mema, na wewe kama wewe unapokuwa kwenye mazingira yale ile, lazima utaiga tabia ile njema. Kwa hiyo niseme wazi kwamba mazingira nayo ambayo mtu anaishi yanachangia kuporomosha maadili katika jamii. Vile vile kuiga. Jamii nyingi hasa vijana hupenda kuiga tabia, mienendo na maadili ambayo hayapendezi jamii na hata hayampendezi hata Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kule kuiga tabia ambazo hazina msingi wowote, matokeo yake maadili huporomoka. Na ndio unakuta kwamba vijana wengi wanaharibika kwa sababu wanaiga tabia ambazo ziko kwenye mitandao. Tabia ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wetu wengi wamejikita kuiga matabia hayo. Sasa zile kuiga kule kumeleta mporomoko, kumeleta mpasuko wa maadili mema katika jamii yetu. Kwa misingi hiyo basi utakuta jamii inaanza kulaumu, na tunapolaumu huwezi kujua, je, chanzo cha kuporomoka kwa maadili kimeanzia wapi? Je, ni kwenye familia, ni kwenye jamii, au kwenye ngazi gani ambayo ingestahili kutoa elimu bora ya maadili kwa vijana wetu? Kwa hiyo kuporomoka kwa maadili yanapitia kwenye nyanja nyingi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya maadili mema kwa jamii yetu, kwa kizazi chetu tunachowatunza, tunachoishi nao.
Kipi hasa kiliwafanya kizazi chenu ama kizazi chenu kuwa kizazi cha tofauti na kizazi cha sasa, hasa katika masuala ya maadili? Nyie mlikuwa mnafanya nini?
Nakushukuru sana. Tulikuwa kwanza kabisa kizazi chetu enzi hiyo, kwanza wazazi wetu walikuwa wanakaa na watoto wao. Wazazi walikuwa wanakaa na watoto wao, kama ni wazazi wa kiume, kama ni wazazi wa kike, wanakaa na ile jinsi na kutoa elimu ya maadili mema. Wanakaa kwa pamoja, wanawapa elimu, wanawapa tabia, wanawafundisha jinsi ya kuwa na tabia njema. Na watoto tulikuwa wasikivu kwa wazazi wetu, kwa mababu na mabibi zetu, tulikuwa tunawasikia. Wanakuita, njoo hapa, kaa hapa, anakuelimisha, kaa hivi na hivi na hivi. Sasa hivi nataka uende shamba, sasa hivi nataka uende shule, sasa hivi nataka uende kanisani, sasa hivi nataka uende msikitini, sasa hivi nataka. Tulikuwa wasikivu na tukiambiwa tulikuwa tunatekeleza, na ndio yametufikisha hapa kuwa na maadili ambayo kwa kweli hatujabadilika. Maadili yetu ni mazuri, wale ambao tulilelewa na kizazi kicho kilichopita, tofauti na kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa hivi na wazazi nao tumejisahau. Wazazi tumejisahau, tuwe wanawake, tuwe wanaume, tumejisahau kutoa elimu bora ya malezi bora kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu. Hatukai, hatuna muda ule wa kukaa na watoto wetu kuwapa elimu ya maadili. Tunajifanya kwamba tuko busy, tunakwenda kwenye mashughuli ya kutafuta fedha, tunakwenda kwenye mashughuli mengine mengine, tunakwenda kwenye mavikoba, tunakwenda kwenye nini, tunaacha wale watoto wajukuu wako pale. Hatuna muda wa kukaa nao, hatuna muda wa kukaa nao na kuwaelimisha. Kwa hiyo unakuta kile kizazi ambacho tunacho hakina elimu ambayo inawapa maadili mema. Hatuna muda wa kukaa nao. Kwa hiyo hilo ni kosa moja kubwa kwa wazazi na walezi. Vile vile kwa upande mwingine, kwa vijana kutokuwa wasikivu, kutokupenda kubadilika, watoto kuwa na dharau, kuwa na kiburi, kujionyesha wao ni wao, wamesoma wanajua, hawajui kwamba wazazi wao wamesoma zaidi. Wazazi wamesoma mpaka vyuo vikuu wapi na wapi, lakini mtoto amesoma hapa, amefika kidato cha 4 au la 7 na huyo amesoma. Anafika kidato cha 4 cha 6, amepata ka degree kamoja, anaona amesoma. Sasa ukimwambia njoo leo, njoo leo diwani, nakwambia 1 2 3, dadi unasema nini? Wewe umepitwa na wakati. Wewe mom, na tena namuita tena sio baba tena, dadi. Ameshajifunza Kiingereza huku. Anamuita mama, anamuita mom. Mom, umepitwa na wakati. Na anakuja amepotea. Kwa hiyo vijana hawana nafasi ya kusikiliza yale ambayo Wazazi wao wanataka kuwaelimisha. Watoto wamekuwa na kiburi, wamekuwa na madharau, na ndio imechangia mpaka vijana wengine wamediriki kutelekeza hata wazazi wao. Watoto wamesoma, wamepata makazi, wanapata mishahara, wametelekeza wazazi, wameondoka. Kwa hiyo ndio kizazi ambacho wanajifanya kwamba ni kizazi cha sasa hivi, cha kizazi kipya cha sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kizazi kinaendelea kuharibika kwa sababu ya kutokupenda kusikiliza mawosia, elimu bora inayotolewa na wazazi.
Unaona kinachofanyika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukipewa nafasi ya kusema jambo kuhusiana na mitandao ya kijamii, kuhusiana na masuala hata ya maadili, pengine ungesema nini?
Kwa kweli hii mitandao ni mizuri sana na ni mibaya sana. Mitandao kwanza inatoa elimu, inatoa mambo mbalimbali, inarahisisha mawasiliano. Kwa hiyo mitandao hii kuna vitu vya kuelimisha na vitu ambavyo sio vya kuelimisha. Kwa hiyo tungeweza kusema tu mamlaka TCRA ambayo inashughulikia masuala ya mitandao wangezamia kwa undani kuangalia ni vitu gani ambavyo vinatakiwa virushwe kwenye mitandao hiyo, ni mambo gani ambayo yanatakiwa yarushwe kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kadha wa kadha. Kwa hiyo ile sheria ya kudhibiti mitandao lazima ingetekelezwa, kwa sababu unakuta mitandao wanaweka mapicha ya ajabu, mapicha ya ngono, mapicha ambayo ni ajabu, wanaiga kutoka nje wanaingiza huku. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka husika ambayo inasimamia mitandao wangekuwa na sheria yao na wangesimamia kikamilifu mitandao yote kwa sheria ambayo imetungwa kwa ajili ya kudhibiti matumizi mabovu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mamlaka husika wachukue hatua kali kudhibiti matukio ambayo hayastahili katika jamii yetu. Yale ambayo hayastahili kwa kweli hangekuwa vizuri yaingizwe kwenye mitandao hiyo, kwa sababu watoto wadogo sasa hivi wanajua Twitter, wanajua Instagram, wanajua Facebook na mambo mengineyo, ambapo hata sisi wazee ambao tumesoma hatuyajui, lakini katoto kadogo kanajua. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mamlaka husika inayosimamia mitandao ya kijamii kuwa na sheria ngumu katika jamii, kutunga sheria yao ambayo itadhibiti mitandao hiyo, na mitandao hiyo isiende kwa na mambo ambayo yanaonyeshwa kule yasiende kwenye mitandao ya kijamii, ili vijana wengi wasidumbukie kuiangalia.
Ukimwona kijana amevaa mlegezo ama katakeo wenyewe wanaita, kavalia chini ya kiuno, mwanamke ama binti ka busti maziwa yake yako wazi yanaonekana, yapi anaweza kawa yakakutoka kwenye kinywa chako utakayozungumza utakiwaona watu namna hiyo?
Ndugu mwandishi wa habari, Mheshimiwa Diwani, hilo ni upotofu, ni maporomoko ya maadili kabisa. Hayo ni maadili mabovu, na hayo sisi ndio tunayapiga vita. Unapovaa suruali unavaa chini ya makalio, unaonyesha linguo lako la ndani, linamfurahisha nani? Huo ni utovu wa nidhamu, huo ni utovu wa maadili. Unavaa kagauni kamebana, Unamwonyesha nani nyama zako za ndani? Huo ni utovu wa maadili, ni kuporomoka kwa maadili. Kama unavyosema sijui anavaa nguo inakata sijui maziwa sijui matiti. Huo ni kuporomoka kwa maadili. Hiyo nayo, hiyo ni juu ya serikali husika, jamii husika kuamua kukemea hilo, kwa sababu enzi yetu alikuwepo wakina mama walikuwa wanavaa nguo za heshima mpaka chini. Wakina baba walikuwa wanavaa suruali za heshima. Ndio nyia ni kukuambia tulikuwa tunavaa pekos, wewe hujui pekos nini? Pekos tulikuwa tunavaa suruali ambayo ni pana kule. Ilikuwa na upana. Tulikuwa tunavaa viatu virefu vinaitwa Raison. Unaona? Na nguo unavaa juu ya unafungia kwenye kiuno. Sio chini ya kiuno, sio chini ya makalio. Hiyo ni upotofu wa maadili. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa jamii husika, kwa kweli tuwe macho sana, tuwe na ushirikiano wa kupinga vitu kama hivyo, na viongozi wetu wahusika, kwenye viongozi wetu wahusika kwa kweli wakemee hilo.
Lakini viongozi hawawezi kufanya kabla sisi kwenye familia hatujalikemea, kwa sababu wale watoto wanatoka kwenye nyumba zetu, eh? Kama ni mtoto mdogo, kama ni binti, Kama ni binti au kijana ambaye unaishi naye, unamwona anatoka amevalia suruali iko chini ya makalio, wewe mzazi unamwacha tu, matokeo yake ni nini? Wewe unamshonea binti yako, ni mwanafunzi, unamshonea nguo anavaa, anabana, sijui kama unavyosema, anabana maziwa. Ni wewe mzazi umeharibu maadili hayo, eh? Kwa hiyo hayo, mwandishi wa habari, kuvalia suruali unasema sijui ni katanini hiyo, chini ya makalio, nguo za kubana, kwenye familia tuna uwezo wa kuzidhibiti. Kwa hiyo niwaombe wazazi, niwaombe walezi, nguo ambazo vijana wetu wanavaa tukiwa nao kule nyumbani tuziangalie za namna gani na tukemee hilo. Tukishakemea kule nyumbani, kijana atavaa suruali nzuri, atavaa shati vizuri kama ulivyovaa wewe. Wewe umevaa vizuri, hapa nakuona umevaa suruali safi, umevaa shati nzuri. Sasa na mtoto wako ukimoldi hivyo atafanana na wewe. Lakini kama wewe baba au mama umevaa nguo lako, umekata maziwa yako, umevaa maguo yanayobana, na mtoto taiga. Kwa hiyo sisi tuanze, sisi wazazi kwa wazazi, kuwa mfano, tuwe modo pale ambapo tunaishi kwenye familia zetu, na tuzidi kukemea. Na vile vile katika jamii tuwe na zile sheria ndogo ndogo za kubana maadili ya jamii. Kama ni kijiji au mtaa, kuwepo na zile bylaws, sheria ndogo ndogo ambazo zitatawala maadili katika jamii. Tukifanikiwa hivyo, tutaweza kulinusuru taifa hili kuondokana na maporomoko ya maadili. Kwa hiyo uongozi husika, kama ni mtaa, kama ni kijiji, kama ni wilaya, tuwe na sheria ndogo ndogo ambazo zinatawala maadili bora katika jamii husika. Hapo tutafanikiwa. Lakini tukiacha tu hivyo hivyo, maadili yatazidi kuharibika na kuharibika. Na vile vile vijana tujiepushe na, kama nilivyosema mwanzoni, kujiepusha kwa kuiga.